Hey, wajomba zangu, this is Mwabili Mwagodi, nimerudi back again. Leo niko Njathaini, niko hapa mtaani na vijana wetu wa Kenya. Tumekuja hapa kuangalia game, vijana wanacheza ball hapa na nimekutana na mchanganuzi wa mambo ya mtaani. Let him introduce himself. Welcome to the Mwabili Mwagodi channel.
Yeah, thank you, thank you. My name is Joseph ama huku mtaa wananiita Kimunyoo. Mi am a content creator by professional. Hapa hivi chini chini. Bado sija trend huko hivyo but ina come. So pale hivyo YouTube unaweza nipata Thermos Mbili za chai. Subscribe, like, share, comment. Na pia kwa hii account mshare na mcomment na msubscribe pia.
Asante sana, asante sana bwana Thermos Mbili. Please subscribe to his channel kama vile amesema. And nilikuwa naomba tu kuuliza life hapa Njathaini iko aje? How is life here? Vijana mnaonaje uongozi? Because sasa hivi tunafanya kitu inaitwa voter registration. Kwanza, swali ya kwanza kabla tuseme kitu. Unajua hiyo swali? Hebu jibu mwenyewe.
Ai, niko kadi mbaya. Ai, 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 niko kadi. Wewe niko kadi, jua tu niko kadi. So huku mavijana challenges ni kibao sana. Unapata sasa kwa ukiangalia mavijana place wana trainia pia si place ina make sense, ni ground tu imeparara tu, then wana train hata hawana viatu mpaka unashangaa kwani MCA kitambo tulikuwa tunatrainia huko hivyo kwa chief, wanapigia huko magame wakati tulikuwa na MCA past walikuwa wanatuwekeanga tournament, but sasa ukiangalia vijana wanakuja wana train na hakuna place wanaweza enda juu ya nini? Hawana viatu, hakuna kitu wako nayo manze, mpaka tunashindwa huu mhesh ni wa kazi gani? Challenge nyingine tuko nayo ni sisi wasanii hatuna ule msee kama tunapata kama Maroroi wamewekewa wako na studio zao, unapata kama Gedho wako na studio, unaenda kama West wako na studio, but hii mtaa yetu hatuna studio. Hii mtaa yetu tunashindanga, kwani ni nini? Kwani tuirogwa na ni huu mhesh wetu, huu mhesh wetu akiweza changamka tunaweza kuwa tu place far. Then kitu ingine social hall, hatujai kuwa na social hall. Hizi mtaa mingi sana ziko na social hall, but sisi hatuna social hall. Hiyo ndio
MCA wetu anaitwa nani hapa? MCA wenu.
MCA wetu Kimani Mugo, tunakuona sana, all eyes on you, tuko kadi juu yako.
Thank you very much. Asante sana bwana Thermos Mbili. Na mimi niko na swali nyingine especially with regards to pahali tunaelekea kisiasa sasa hivi. Vijana huku mtaani, je, are they registering to vote? Kuna registration centers huku IEBC wameweka, vijana wanapata IDs. What is the situation?
Tunapata tuko na place moja ambayo ni First Mart, ni Mhesh John Jonte ataka kuwa MP, ndio nasikia tu link up akatuletea hao wasee, ndio hata mimi nilichukulia kura hapo, siko na kura. So like huku vijana wako wamechukua wako kadi mbaya juu ya huu MCA wetu na pia Prezo. Hatukwambii ni one term ama ni two term, siri ni yetu, kura ni zetu, najua tuko ka na all eyes on you. Yeah.
Tuongee swala la healthcare. Tuko na hospitali huku Njathaini?
Hospitali iko lakini hakuna madawa. Sasa ni kama tu hakuna hospitali, haisaidii. Kama hakuna madawa ni hiyo si hospitali, hiyo ni upuzi. Hiyo ni kama tu klabu na hakuna pombe, si ufunge hiyo klabu. Hiyo si ni useless kwa sababu walitusaidia, hakuna madawa. Wazazi wetu wanaenda huko na watoi but hawapati matibabu juu ya nini? Hakuna madawa. Umetibiwa afu unaambiwa enda ununue dawa, ni ya kazi gani? Hakuna haja hiyo, hiyo ni upuzi. Yeah, so like hakuna huku ni kama hakuna hospitali. Hakuna usi huku.
MCA Kimani Mugo. MP anaitwa nani? MP wa Roysambu?
Mwafrika.
Mwafrika.
Yo.
MP Mwafrika, Roysambu constituency.
Yo.
Niko ground na vijana. Unawasikia. Hata tutaki kuongea mambo ya president juu president hatusaidii sahi hapa.
Hata hatusaidii
Hapa tunasafa kusaidiwa na MCA na MP.
na MP.
So pahali huko Kimani Mugo, MCA wa Zimmerman Ward, pahali huko Roysambu MP Mwafrika. Sikiliza kijana vile anaongea, na sio yeye anaongelea vijana wa wapi? Wa Njathaini huku Ngomongo.
Yo.
Niko na maswali mengine. Tell me about your YouTube channel. Ni content gani wewe unatengeza hapo?
Oh, so mi pale hivyo mi ni mkuru mdogo, najikuza tu polepole. Mi ni mkurugenzi junior. Story ni pale hivyo, unaweza ingia YouTube channel pale hivyo utapatana na masaibu ya Nduta. Kuna show mingi pia, niko na guest wangu wa hii mtaa pia, tunapiganga mtaa hii mtaa yetu, yani tunachukuananga tunapiga show moja, yani ni kuongea kuhusu life, kitu ina happen, unaona. Hatutaki kuongelea kuhusu Hawa waheshi wetu, kwa sababu unapata saa zingine wako na ufala, hatusaidii. Like si tunataka tuongelee life yenye najua hata huyu mhesha asiponisaidia, nimesaidia kijana fulani na mawaidha 1 2 3 na kijana fulani 1 2 3. So enda pale YouTube, subscribe, like, share. Na nitarudia tu tena, subscribe, like, share. Thermos ni mbili za chai. Jina ni Kimunyoo.
Na hiyo mostly ni storytelling.
Yeah, storytelling.
Sasa utakaribisha lini Mwabili Mwagodi, the legend himself, kwa channel yako bana? Mimi nataka hiyo Thermos mbili ya chai inabidi kunywe bana.
Uko most welcome anytime. Ndio maana tuko na wewe hapa saa hii, nitakwambia, nitapanga my schedule niangalie venye iko, then tutajua ni aje.
Wazi.
Then
Tuongelee kuhusu infrastructure. Barabara ya kutoka Northern Bypass kuelekea Kist, hiyo imekaaje?
Barabara nika hata heri venye tu ilikuwa kitambo, hata heri venye tuko tumewekewa lami. Hakuna haja ujenge nyumba na ushindwe kufanya repair place imeharibika. Afadhali tu ungejenga, ungelalanga nje. So mi nasemanga tu njia ni rahisi sana ya kuua panya, either uchome nyumba ama umeze panya na umeze dawa, panya itakufa, ama uweke hiyo panya. So ujue mhesh, njia ni mingi za kukumaliza na njia ni mingi sana za okay. Hapo hivyo nimejikoroga
Haina shida, wewe ongea tu, usiogope.
Kitu tunataka tu ni tutengeneze hii barabara maana at least tukue tuna road fiti. We tu nimesema njia ni mingi za kuua pa. Tuko all eyes on you, ndio maana tulichukua kadi, hatusahau. All eyes on you. Na vijana tumebonda mbaya, tumejaa ngori. Na the last person alijaa ngori, unajua kwenye yako saa hii.
Guys, once again, niko hapa na Thermos Mbili na tunaongelea kuhusu masuala ya vijana hapa Ngomongo. One of them key being tuko hapa kwa ground, vijana wanacheza mpira and they are playing literally barefoot, wanacheza na zinaitwaje hizi maviatu hizi, hizi macrocs, and Kenyans wherever you are, kama uko na uwezo jameni, please come through for the youth of Ngomongo.
Crocs na mafrota.
Hizi activities zinasaidia kutoa vijana kwa streets, zinasaidia kupunguza crime because vijana watakuwa busy and at least our society, yani pahali sisi tunaishi, vijana waweze kuwa na purpose nzuri ya life. Tuongee kuhusu masuala ya cost of living, sawa? Wewe of course ni hustler, tuambie kuhusu bei ya chakula, maswala, shida za mambo ya kawaida tu ya yetu.
Hiyo mimi sitaongea kwa sababu bado mimi niko kwa mzazi. Sasa si okay, nafanya kazi na work, but kuongea ukweli, mimi naenda naondoa meza na naondoa sahani pale hivyo kwa mokoro. So hiyo but vijana huku wanaumia juu hakuna makazi. Hakuna makazi, makampuni zinafunguliwa pale hivyo Northern Bypass, but wahesh pia mnaweza tusaidianga pande moja. Enda ubonge tu na huo msee amefungua peti pale hivyo, akina Galana, akina Trinity, akina Autogas. Wanaweza pia kijana mmoja ama wawili, watakuwa tu wame at least wamesaidia kijana mmoja ama wawili, itakuwa ni life itaenda ikikuanga rahisi.
Wazi wazi wazi. Anything else to add kwa ajili ya vijana wako hapa Njathaini, hapa Ngomongo? Unataka kuwasalimia, uwaambie nini?
Nawagotea sana manzee mafans wa mi pale hivyo Thermos Mbili. Before niwagotee wote, mi nitamalizia na kusema hivi. Manzee, kuna kampuni moja iko pale inaitwa Vic Ventures na ni hatari sana pande ambao ndipo mi na work. So at least imeni employ mimi kama youth wa hii mtaa. So kama hizi makampuni zingine kama iko, kuna kiwanda ya gas hapa hivi, kuna kiwanda ya okay, hakuna kiwanda ingine ni ya gas tu, then petrol station zinge employ tu kijana mmoja ama wawili, at least kungekuwa na something inaendelea kwa mavijana. Kama venye tu Vic Venture imefanya, imetu employ sisi mavijana, so tunafanya at least kuna kitu tunaingiza kwa mfuko, tunaachana na macrime, tunakuwa busy the whole day, tunaacha macrime mob huko hivyo, tunaacha kutumia hata time ya kutumia madre hakuna, so ina change at least hata kama ni kiasi. So tembea pale hivyo Vic Ventures, tunatengeneza furnitures everything, ukitaka ni roofing tunakuuzia pia, tunafanya countrywide delivery. Sasa tuko na murega ingine hatari kwa pale hivyo imetulia jo, haina kazi. Tunataka wewe ututumie tu mboka ndio tukuletea hizo mbao na tutakuletea furniture zote. Ukitaka meza, TV stand, kiti, kila kitu iko pale hivyo Vic Ventures. Find us there, Vic Ventures on TikTok. Then pale hivyo FB pia Vic Venture, YouTube Vic Venture, pia wapi pengine pale nimesahau pote ni Vic Venture. Na pia mimi ukitaka kunipata nipate pale hivyo TikTok Kimunyoo, Ukienda YouTube ni Thermos Mbili za Chai, ukienda IG ni Kimunyoo. Kila social media ni Kimunyoo isipokuwa tu YouTube.
Kuna swali ambalo mambo ambayo tumeona recently, swala la goons.
Buni.
Juzi, just the other day, senator wa Vihiga County amekuwa attacked. Yule ni senator amechaguliwa na wananchi county nzima. What do you have to say about kilichomfanyikia? Because haya ni mambo yanafanywa na vijana. Una advice gani kwa vijana na haya mambo ya kulipwa kama goons na issue kama hizi?
Tuache kubeba ufala, tuache kubeba ufala. Wewe tu ukijua unaenda kwa haribu kule hiyo do, umejenga do, kule hiyo do, ondokea. Hakuna haja tuanze kukimbiza tena mwidi, ukatae kafagara, ukatae nini. Hakuna haja tuende pale hivyo KU ati tunakimbiza mwidi yako manze. Utapigwa, utadedi, then sisi tutakuzika tu. Na usisahau vijana tunatoanga so, hatujai change ni 100. Ukidedi ni 100. Wewe kubali kutumika ufala, then ukinyuria ni so tu, hatunanga do ingine. So tumieni tu your brain. Kumbuka tu msee anataka kukutumia, then akiingia ashakusahau. Pia mtaa kuna magoons pale hivyo wanakombote yangu, but at least naonanga kuna wenye wanatumia akili na kuna wenye mafala pia. So wewe kama yeye ni mjanje, kule hiyo do na uondokee. Usitake kutumia ufala.
Asante sana Bwana Thermos Mbili.
Jo,
We are going to do a collab. I'm going to upload this in conjunction with his channel. Nitafanya hii tu leo. Ukuwe standby na simu.
lazima
Ukipata notification ya email unafanya nini?
nachangamka.
Una accept hiyo collaboration yangu. I'm very happy to be here. Nimefurahi sana kukutana na vijana wa Ngomongo, wako hapa wanacheza ball kama vile mnaona. Na hii ndio situation, goal ni moja, hakuna goal nyingine.
Hii ingine tunatumia kamawe.
And this is the challenge to you, Bwana MCA wa Zimmerman Ward, MP wa Roysambu constituency. Hii ndio maisha ya vijana wako Ngomongo. Do something kabla 2027 ifike and ujaribu kuimprove maisha ya vijana. Finally, kuhusu swali ngumu zaidi, the most difficult question kwa Wakenya sahii, candidate wa 2027 against President Ruto, uko na mtu ama bado unatafuta?
The funny thing ni tunajua ule hatasimama na hatujui mwenye atasimama, so tunajua ule hata hatutamuweka hapo, but mwenye tu tutamchagua hatujui, bado tujajijua. Tuko ready kujua ni nani. Tungoje tu 2027 campaigns ikianza ndio to make decision, na then tuki make decision, fikiria sana, usichague tu just for the sake ati juu amekujenga kigena, ati amekujenga do, usichague tu. Wewe tu changamka, chagua, yani chagua tu president okay, si president, chagua tu kiongozi mfiti na si yani kiongozi bora, si bora kiongozi. Tuangalie hapo sana, kiongozi bora na si bora kiongozi. Wagwan.
Asante sana, thank you very much Thermos Mbili, na tutazidi salimia mafans, waambie watch the Mobili Mogodi TV show on YouTube.
Wallahi. Wagwan, wagwan. Thermos ni mbili pia za chai.